Matatizo. Haleluya. Angalia kipindi unaingia, urafiki usiupime wakati wa sherehe sherehe, wakati wa ubwabwa, wakati wa pesa zimejaa mfukoni. Urafiki upime wakati hakuna pesa, wakati mambo yamekwenda kombo. Angalia urafiki hapo, kama upo utaujua. Haleluya, haleluya. Wakati wengine, watu wengine wakati huo wanaachwa, wanaume wanaachwa, wanawake wanaachwa. Hicho ndio kipimo cha kupima rafiki wa kweli. Ukiona kipindi cha mpito, kipindi cha matatizo, ukaona mtu anatoa muda wake, anahangaika na wewe, anaacha shughuli zake, anahangaika na wewe, huyo ni rafiki wa kweli. Huyo anza kugundua huyo ni rafiki wa kweli. Ingawa leo tunazungumza juu ya rafiki wa kweli Yesu, lakini hata kuna wanadamu ambao wana rafiki wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaweza kukuta mwanamume anaumwa, mke anaacha shughuli zake, anamshughulikia kama mtoto, anamuosha, anamuogesha, anamvisha pampas. Huyo ni rafiki wa kweli. Huyo ukiona mtu anamna hiyo ndio mke. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mume wakati una shida, wakati una matatizo, hakuna namna yote ya kuweza kukabiliana na wewe kuendelea kuona unaishi, mume akaacha shughuli zake, mume akawa na kuhudumia, mume akawa anaamua kukufanyia yale yote ambayo ungefanyiwa na mtu mwingine, huyo ni rafiki wa kweli. Lakini kuna wanaume wengine mke wake akiugua anamkimbia. Namjua mchungaji mmoja, mke wake alijifungua watoto wanne mapacha. Alikuwa na upendo, ni mtumishi, alikuwa madhabahuni, alikuwa anahubiri, anahubiri hata mpaka leo anahubiri, lakini alifikia mahali akamwambia, mama, mama, hebu nenda nyumbani ukasalimie, kwa sababu hali ya hewa hapa na watoto wanne hawa itakuwa mbaya. Alipoenda akamsahau. Akamsahau kabisa, amkumbuki tena. Hata yule mama akanipigia akaniambia, mtumishi, ndoa ile uliotufungia, tumepata watoto wanne, kwa bahati nzuri ninawatunza, lakini mume wangu amenikimbia. Huyo sio rafiki wa kweli. Huyo sio rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli atakujali kwenye shida. Rafiki wa kweli utamuona wakati ukiwa na matatizo, utamuona wakati umechacha, utamuona wakati unaumwa, utamuona wakati una shida. Kwenye shida ndiyo ujue huyu ni rafiki wa kweli au rafiki mnafiki. Haleluya, haleluya. Na watu wengi wanaishia kwenye urafiki wa unafiki. Urafiki wa unafiki ni watu wakati una chochote, wakati umenenepa, wakati umenawiri, nasema mimi na mume ananitunza jamani, mume wangu, yani ni kila siku kwenye friji kuna nyama, kuna nini. Ngoja chache uone. Bwana Yesu asifiwe. Mke wangu ananipenda, kumbe anakupenda kwa sababu una chochote, kwa sababu ya maokoto. Anaona kila siku unamletea pesa, kwani asikupenda aende wapi? Kwa kila siku narudi, anaona umekuja 50,000. Ampende nani? Ampende nani? Lakini ngoja uchache, ukirudi unasema yani leo, leo yani najuta leo kama jana, leo imezidi ya jana. Vipi? Utaanza kuona mke anabadilika sura. Mke anaanza kwa nini usiamue kufanya hata kazi nyingine? Anataka hata ukaibe ili apate pesa. Huyo anapenda pesa, hakupendi wewe. Rafiki yake ni pesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunazungumzia juu ya rafiki wa kweli kwa sababu tayari watu waliokoka wamepoteza mwelekeo. Tumepoteza mwelekeo. Kumekuwa na gepu kubwa kwenye maisha kwa sababu tumekuwa na lengo moja, tukafikiri urafiki ni mali, tukafikiri urafiki ni mafanikio, tukafikiri urafiki ni pale ambapo unaona una pesa, pale unapoona unafanikiwa. Urafiki unatakiwa uwepo wakati wa shida na wakati wa raha. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie jinsi ambavyo kwa kuwa leo tunazungumzia juu ya urafiki wa kweli. Marafiki wa kweli wengi tulio nao Sio marafiki wa kweli. Wanatupenda kwa kipindi fulani, kwa wakati fulani, kwa mambo fulani, lakini tunapokuwa hatuna tena kile walichoangalia kwetu, tayari wanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaangalia juu ya rafiki wa kweli, tukaona mke anaweza asiwe rafiki wa kweli, mume anaweza asiwe rafiki wa kweli, watoto wanaweza wasiwe rafiki wa kweli, ndugu wanaweza wasiwe rafiki wa kweli. Na hii ndiyo hali ambayo inatokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilikuwa nazungumza, kuna siku niligundua udhaifu wanadamu tulio nao, udhaifu wa ndugu tulio nao. Ukiona mtu ameugua, amelazwa hospitali, ile siku ya kwanza wanaenda kibao. Ni kweli si kweli? Sehemu si zinakutana, vyakula vinakutana pale, wanakuja kwa wingi, lakini kiasi utakavyoendelea kukaa pale wodini watapungua, hatimaye mpaka mwisho utabaki na mke wako, na baadaye hata mke wako atakawa anakuja mara moja moja. Huo ndio upendo wa kidunia. Haleluya. Anasema sijaenda, namtaka hadi tu nimezungumza na nesi, anamwangalia. Leo tunazungumza juu ya rafiki wa kweli. Tunazungumza rafiki wa kweli. Ukijua rafiki wa kweli, hutapata matatizo katika jina la Yesu. Hata hao wengine wote wakiwa hawapo, utajua ninaye rafiki. Utajua ninaye rafiki wa kweli. Yeye atakupenda katika mazingira yoyote yale. Haleluya. Lakini wengine wanakupenda, wanakuangalia. Unaumwa, wanasema huyu akiondoka, Hamisi nitachukua nyumba, nitachukua mke, nitachukua chombo chake alicho nacho. Hao ndio marafiki unaowajua. Wanangoja uondoke wachukue vyako. Hutaji. Wanangoja wewe ufe ili wafaidike. Lakini yuko rafiki mmoja tu, Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yuko rafiki mmoja tu ambaye hana ndani mwake hakuna jambo lingine zaidi ya wewe kuona alikuja uwe na uzima tena uwe nao tele. Yeye akikwambia nakupenda, kweli anakupenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Anayekuambia nakupenda leo hii anakudanganya. Nasema anakudanganya. Kuna wakati mmoja mhubiri mmoja tulienda kuzika naye. Tulipokwenda kuzika naye, huyu mwanamume alifariki. Sasa mwanamke akawa analia mpaka amezimia, wamemwagia maji. Akalia kweli kwa huzuni, akahuzunika kiasi cha kufa. Watu wakasema, oneni jinsi alivyompenda. Bwana Yesu asifiwe. Sema huyu mwanamke alimpenda. Kumbe mwanamke yule alikuwa anapenda yule mwanamume, alikuwa na pesa, alikuwa na hela, alikuwa na vitu vingi. Lakini ilipofika makaburini pale, yule mtumishi kasema, nimeona jinsi ambavyo uliko unampenda, sasa tunakuomba uzikwe naye. Mbona machozi yalikauka? Alikaa kule nyuma kama sio yeye yule alikuwa amelia mpaka kazimia. Alilia mpaka sasa tunaomba yule aliyekuwa analia sana, anaonyesha upendo sana, aje hapa tumzike na huyu. Kwani alionekana? Alikaa nyuma kuliko wengine. Kiasi mhubiri aliendelea naye, alirudi nyuma, machozi yakakatika. Huo ndio upendo wa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio upendo wa wanadamu. Upendo wa wanadamu ni katika mafanikio, lakini sio katika shida. Tunaona Petro, angalia Marko sura 14 mstari wa 31. Marko 14:31.
Petro alisema niko tayari kutoa uhai wangu kwa ajili yako. Naomba mmoja tusomee 14:31 Marko.
Kitabu cha Marko 14:31, Biblia inasema, naye akazidi sana kusema, ijaponipasa kufa nawe, hata hivyo sitakukana kamwe. Na wote wakasema vile vile.
Wote, sema wote, niko tayari nitakufa pamoja nawe. Wanafunzi walikuwa wanamwambia Yesu pamoja na Petro. Lakini walipoona mambo yamegeuka, walipoona hakika limekuwa dhahiri sasa Yesu kweli anauawa sasa. Kuna mmoja alikimbia mpaka kanzu, kaacha shati. Bwana Yesu asifiwe. Unacheza na kufa. Alikimbia mpaka kaacha nguo. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio wanadamu, sema hao ndio wanadamu. Hao ndio wanadamu. Nitaliona kwenye kitabu cha Marko. Alikimbia mpaka kaacha kanzu. Kwa hiyo wanadamu upendo wao una mpaka. Wanadamu upendo wao una mpaka. Marko 14:11. Marko 14:51. Naomba tusome. 14:51.
Marko 14:51, Biblia inasema, na kijana mmoja alimfuata, amejitanda mwili wake nguo ya kitani, wakamkamata, naye akaiacha ile nguo ya kitani akakimbia yu uchi.
Hapo sasa. Mwambie wenzako hapo sasa. Alipoona mambo yamegeuka, ule upendo, ule urafiki wote, walisema hatuko tayari hata kufa na wewe, lakini walipoona mambo yamefikia uhalisia, kaacha nguo. Mchezo kufa mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usione tu mtu anaimba nakupenda, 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 muongo. Nakupenda mme wangu, nakupenda, yani nakupenda, anapenda pesa yako. Mke wangu nakupenda, nakupenda, nakupenda. Mwambie uko tayari kufa na mimi? Kuna ambaye yuko tayari kufa kwa ajili ya mwenzake? Hayupo. Basi upendo ni upendo wa kinafiki. Yesu alisema aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Haleluya. Yeye aliutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake, kwa ajili yetu. Bwana tusaidie tuone upendo wa Yesu wa tofauti katika jina la Yesu. Yesu akisema anatupenda ni anatupenda kweli. Unaona, Yesu akikupenda haangalii matatizo yako, haangalii udhaifu wako. Yule mwanamke aliyefumaniwa waliosema apigwe kwa mawe afe, lakini Yesu akaonyesha upendo, akamwambia mama, hakuna mtu aliyekuhukumu. Hujapata mtu aliyeona kosa lako? Akasema hakuna. Mbona mimi sikuhukumu, nenda zako, usitende dhambi tena. Huo ni upendo ulieje? Huo ni upendo wa ajabu ambao tunaotangaza urafiki wa ajabu kwamba unahukumiwa kufa. Huyu mwanamke alikuwa ahukumiwe kufa, lakini Yesu alimpenda upeo. Yesu aliwapenda wezi, aliwapenda walevi, alipenda makahaba. Utakumbuka yule kahaba mwanamke Msamaria aliweza kuja kisimani, lakini Yesu alimpenda. Yesu akampenda, akawa tayari amebadilisha maisha yake. Tuwapende watu, tuonyeshe upendo na urafiki kama Yesu anavyotupenda katika jina la Yesu. Yesu anawavumilia. Alimvumilia Yuda. Unajua Yuda alikuwa anaiba mpaka dakika ya mwisho. Kila siku alikuwa tabia yake ni kuiba. Pesa ikikusanya ya kufanya shughuli ya Yesu, majukumu, Yuda anaiba. Yuda anachomoa huko. Lakini Yesu hakubabaika naye mpaka alijafikia mwishoni kujiua mwenyewe. Wewe upendo utavumilia wewe? Ukiibiwa 500 tu tayari unasema hilo life katika jina la Yesu. Hilo nalolibia lipigwe na radi. Ameiba pesa zangu.
Yesu alikuwa anaiba pesa za Yesu na Yesu anamuona akamwacha. Wewe utamwacha? Sema Yesu ni rafiki wa kweli. Yesu ni rafiki wa kweli. Usingemwacha wewe. Unaona naiba, ungesema wanafunzi wote mshirikieni huyu. Pesa mlizokusanya zote Yuda amechukua. Hatuna hata hela ya kula. Kuna wakati mwingine anakuwa hana hata hela ya kula. Yuda kumbe ameziiba. Lakini Yesu anamwacha kama haoni. Yesu anakuvumilia. Ingawa wewe unajidanganya, hajui, anakujua. Anajua maisha yako, anajua njia zako, anajua jeuri yako, anajua jinsi ulivyo. Lakini sema anatuvumilia. Anatuvumilia. Nasikia kuna mmoja alikufuru Mungu kabisa, akasema hakuna Mungu, kama yupo aniue. Hakufa, akaanza kufua kiburi, akasema si mnaona anaishi. Mungu ni mvumilivu. Mungu ni wa rehema. Haleluya. Yesu anatuvumilia, sio kwamba sisi ni wakamilifu. Hata